Mwenye majibu yako ni profesa. Nahisi yeye atakupa majibu kamili na sahihi.
Profesa?
Yes.
Hakuna haja ya kujihangaisha. Hata uhangaike vipi humu hauwezi kutoka. Ni bora utulie tu. Na sio kwamba nimeshindwa kukuua ndio maana nimekuweka humu. Lakini kuna kitu nasubiria. Kikishatimia tu basi nitakuua kama wewe ulivyoua wenzio.
Ndo nakwambia hivyo. Toka jana simu yake haipatikani. Na nimejaribu kumpigia Kapasa naye anasema hajui alipo.
Sasa atakuwa yuko wapi? Jamani. Au Skuta ameenda kuanga huko amemkamata?
Sidhani, maana aliondoka toka jana na tena aliondoka mchana.
Sasa unavyosema ameondoka toka jana mchana unataka kumaanisha nini? Kuwa wachawi wananga usiku tu? Hata mchana wanahanga tena kweupe. Alafu yule naye usikute labda kuna mwanamke amemtongoza ndo ameenda kulala huko.
Embu acha basi. Mjomba na mambo ya wanawake wapi na wapi? Kwanza anaanzaje kumtongoza mwanamke? Mtu mwenyewe alivyokuwa mkali vile masaa 24. Nani anataka mwanaume wa namna hiyo?
Sikiza nikwambie kitu. Jazira mapenzi wewe huyajui. Alafu isitoshe, yule mbona ni mtu mzima? Haina haja kumtafuta, atarudi tu nyumbani. Sawa?
Sawa. Ngoja tuone.
Ngoja tuone.
Mbuzi. Sasa huyu jamaa kaenda wapi tena? Mbuzi. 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 Da. Yaani kila saa matatizo mapya, matatizo mapya. Sasa mimi naenda kumtafutia wapi sasa? Au ameshamchinja nini tayari yani wadau? Ah. Atakuwa kaenda kuzurura au wadau wamepita naye nini? Ah. Ila mshikaji kitendo alichomfanyia mimi sijawahi kuona wala sijawahi kusikia.
Mzee wangu, naomba univumilie, hichi ndo nilichokuwa nacho.
Una akili timamu wewe? Unanipa nusu nusu. Hii nyumba nimejenga nusu nusu mimi? Eh? Nimejenga nusu nusu. Sasa nakwambiaje? Kesho panapokucha nahitaji kodi yangu yote. Vinginevyo nahama.
Babangu.
Hakuna cha baba hapa mwewe.
Kaka, hakuna haja ya kuwa na stresi. Hiyo pesa nusu uliokuwa nayo inaweza ikakufanya ukatajirika.
Unamaanisha nini?
Namaanisha kwamba marafiki, hii sio mzaha hata kidogo. Dola 190 ndani ya dakika chache tu. Na cha kushangaza zaidi, mtu yoyote yule anaweza kufanya hivi. Angalia hizi review halisi za watu waliopata matokeo kupitia Jamison. Unataka kujua ilikuweje? Tazama kwa makini na kuonyesha sasa hivi. Hii hapa ni software pekee ya forex ya Jamison. Hapa nimechagua euro kwenda USD na mfumo unaonyesha kuwa bei inapanda. Kwa hiyo nabonyeza hapo, naweka dola 25. Boom! Trade ya kwanza ni faida ya dola 48. Tujaribu nyingine. Mkakati ni ule ule. Sasa euro kwa USD inaonyesha inashuka. Safari hii naweka dola 60. Tuone kitakachotokea. Ushindi tena. Hiyo ni dola 115.20 ndani ya dakika chache. Usahihi wa hali ya juu kabisa. Ndani ya dakika chache tu dola 139.20 zimeingizwa kwenye akaunti yangu. Kwa kweli fursa kama hii huwa haijagi mara kwa mara. Kwa ajili ya wafuasi wangu tu, Jamison anashiriki software yake ya Forex pamoja na access ya VIP bure kabisa. Hatua ni tatu tu na rahisi sana. Moja, bonyeza linki iliyokuwepo kwenye maelezo kujiunga na Telegram ya Jamison. Mbili, bonyeza anza na kisha mtumie Jamison ujumbe. Fuata maelezo yake na upate software yako ya kipekee. Mamia ya watu kwenye community ya Jamison tayari wanapata kipato kikubwa. Angalia tu hizi review. Software hii inapatikana kwenye Telegram yake tu, hakuna mahali pengine popote pale. Na kama hauna Telegram, wakati ndio sasa.
Mama, shikamoo.
Marahaba.
Eti mbuzi alirudi?
Hajarudi, ana wiki ya pili sasa.
Ah, asante.
Haya.
Kama una swali uliza, kuliko kunitazama hivyo.
Hivi Zoya, ni kweli haujui alipo mjomba au kuna kitu unanificha? Na yule jamaa alikuwa amefuata nini hapa?
Jazira, hauwezi kujua kila kitu, na kama kuna jambo halihusiani na wewe, basi liache kama lilivyo. Aliyesema ukweli humweka mtu huru alisahau kuwaonya pia kuna ukweli mwingine unaua.
Lakini
Wewe umefuata nini hapa? Wakati wewe pamoja na familia yako niliwaambia hapa nyumbani kwangu muone kama kituo cha polisi. Umefuata nini hapa?
Mimi nimekuja tu kwa wema. Nina shida na Hanifa. Najua kweli nilimkosea, nilimkosea yeye, nilikosea wewe na nilikosea familia yenu yote. Nimekuja kwa ajili ya kuomba msamaha na ninaamini anaweza kanipa nafasi nyingine.
Nafasi gani unayotaka wewe? Eh? Hebu naomba unisikilize wewe. Wewe si tulitoa talaka tatu? Ina maana misingi ya dini yetu huijui?
Lakini
Lakini nini? Pasal, naomba unisikilize vizuri. Hanifa hawezi kuwa wako tena. Na hapa nyumbani Hanifa hayupo. Amesha safiri na huko alikokwenda ameanza maisha yake mapya kabisa. Sasa wewe hata msamaha wako unahitaji msamaha wako wa nini? Una kazi gani?
Hanifa amesafiri? Anasafirije Hanifa? Na ameenda wapi? Naomba uniambie, kokote alipo mimi niko tayari kumfuata kwa gharama yoyote ile, ili mradi nimpate. Mimi bado nampenda sana Hanifa, mke wangu. Nampenda sana sana. Naomba unisaidie shemeji, yuko wapi?
Yaani ina maana mimi sina akili? Ina maana mimi ni mwenda wazimu mpaka nikuelekeze wewe kwamba mdogo wangu yuko wapi? Bwana, naomba utoke nyumbani kwangu. Toka. Pasa, nimekwambia toka!
Kitendawili cha mapenzi, kutegua ni kupendana, nami peke yangu siwezi. Si unajua nakupenda sana, nifundishe mapenzi, nipende nikuenzi, peke yangu siwezi.
Nasikia mkuu amepotea. Bila shaka unajua nini kinachoendelea.
Ndiyo nafahamu. Kwa hiyo
Niambie, vipi kimemlamba nini? Nani kapita naye? Profesa au mchungaji? Maana mimi yule mkuu namchukia kinyama. Na yale mapengo yake muda wote anawaza pilau tu.
nakutania bwana. Mkuu yupo ndani.
Nini?
Kuna nini?
Huyu anamuuliza mjomba wako. Hivyo unaweza ukamuitia.
Hapana, hapana, mimi nilikuwa natania tu. Unajua sasa hivi nipo busy sana. Kuna sehemu nawahi hivi, baadaye nitajipanga nije hapa ili niongee naye vizuri.
Wewe Zoe, mbona unamdanganya kaka wa watu?
Usijali. Yule ni ndugu yangu.
Ndugu yako?
Tuachane nayo maswala bwana. Sasa hawa, mimi nimekuja, lakini ujio wangu mkubwa na dhumuni kubwa sana, hususan jambo langu lile la safari. Nadhani safari yangu imewadia, nataka niende sasa kwa mwenyewe mtahiniwa, lakini nikafikiria ya kuwa kwenda peke yangu ni ngumu, kwa Waswahili wanasema ya kwamba kidole kimoja huwa kivunji chawa. Nimeona ni vema niambatane na wewe, kuwe na kauzito kidogo, twende pamoja.
Ni wazo zuri, lakini nadhani unajua juzi tu nimetoka likizo. Alafu sasa hivi niko busy kweli na kazi. Wewe tangulia. Mimi nikishamalizana na ubizi wa kazini nitakuja tu, hata usijali.
No. Sio kwamba nacheka mazuri. Nimeishiwa power. Yaani nimeishiwa power kweli kweli, kwa sababu nilijua kauzito kapo endapo tungeenda pamoja. Na wawili ni wawili tu, na mimi najua wewe ni pacha wake, kwa hiyo mambo yangekuwa mazuri.
Wewe naye, mimi najua wewe ni shujaa, afu unaweza. Hebu tangulia, hata usiwe na wasiwasi.
Kuna kauzito kidogo, si unajua kule ugenini, halafu niende peke yangu, sina hata kajitu kakunipa sapota, hata kamshenga sina.
Mchungaji, jamani unahofia nini? Em, jiamini. Wewe ni mtoto wa kiume, jiamini. Sawa? Mimi nitakuja, hata usiwe na wasiwasi.
Hilo la kujiamini hilo kidogo wewe unalizungumza kwa mdomo tu.
Kaza.
Sawa. Basi mimi niseme ya kwamba ulisema ulikuwa likizo. Basi nikupe mapumziko mema au nikupe utendakazi mzuri kazini kwako. Lakini jambo jingine ambalo nataka nisisitize kwako, usiache kwenda kanisani kufanya ibada, kwa sababu ibada ndo kitu pekee kitatufanya sisi tufanikiwe. Kitanifanya mimi huko nakoenda sasa mambo yawe mazuri, na wewe pia unayebaki hapa uwepo kwenye uwepo wa Mungu. Hilo ndo jambo muhimu nataka nikusisitizie kwa sasa.
Yaani katika kitu ambacho siwezi kuacha ni hicho. Kila siku mimi nafanya ibada. Sisubiri mpaka Jumapili tu. Yaani kila siku niko kwenye ibada.
Ndio maana mafanikio nayaona. Ndio.
Afu na kingine, Nadhani unajua ni kiasi gani nimemiss shoga yangu. Naomba nikusanyie vizawadi viwe vitatu umpelekee, na imani atafurahi sana.
Oh, hakuna shida. Hakuna shida, vitafika. Najua ulivyomkumbuka. Sawa.
Usitamani viatu vyangu ukivaa hutembei. Napiga goti na muomba Mungu, umekosea nisamehe. Huenda haya malipo yangu Mungu Baba
Hivi Zoya, kumbe Panjwan ni ndugu yako? Hata hukuwahi kusema chochote. Hata mjomba halijui hilo.
Kwani cha ajabu ni kipi hapo? Au nalalamika kuhusu nini?
Tumeishi pamoja kwa muda mrefu sana. Ina maana umeshindwa kuniambia kuwa Panjwan ni ndugu yako?
Yaani bado sijaelewa nini kinachokufanya uendelee kulalamika. Na Panjwani kuwa ndugu yangu kuna faida gani? Au wewe ungelijua hili mapema ungefaidika na nini?
Hata kama sisi sio marafiki kivile, lakini sio dhambi kujua ndugu zako. Kesho na kesho kutwa ukipata tatizo, tunajua nani tumpelekee.
Basi sawa. Siku nyingine akija nitakutambulisha.
Sawa, hauwezi kujua bana. Naweza nikawa wifi yako labda.
Usipofunzwa na wazazi, dunia itakufunza. Oh, nalia.
Unajua mdogo wangu, mwanadamu anapotambua kosa lake basi anapaswa kusamehewa. Wewe na Pasar mmeishi kwenye ndoa muda mrefu kidogo. Mmepitia vikwazo vingi, mmepita wakati wa furaha, lakini mmepitia kikwazo kikubwa mpaka kimewatenganisha. Na sababu kubwa ya wewe na Pasa kugombana huwa inatoka kwenye familia. Lakini Pasa leo ametambua makosa yako wapi na amejua umuhimu wa mke wake. Hata talaka aliyotoa anajutia, kwa sababu ni maamuzi ambayo yameshirikiana na watu wengine. Lakini Mwenyezi Mungu amemrudishia maamuzi mazuri. Amekuja kukuomba radhi, anakuhitaji mke wake, anahitaji muishi kama zamani, upendo wenu uwe kama zamani, yaani wewe na yeye mujenge familia, musahau yote yaliyopita. Kwa hiyo mimi kama kaka yako niliyekuwa sitaki hata kumuona kwenye macho yangu, niliyekuwa simtaki hata kumsikia unaponisimulia, basi mimi huyo huyo kaka yako namuombea msamaha, naomba umsamehe na umrudie mume wako.
Umeona ushindi, umeona matokeo. Nikukumbushe tena, Jamison anatoa software ya Forex bure na kwa muda mfupi tu, na usikose nafasi hii. Kama umetamani kupata kipato kupitia simu yako, bonyeza linki kwenye maelezo au comment iliyopiniwa. Fuata maelekezo ya Jamison na pakua software kabla haijaondolewa.